Viongozi wakubwa ngazi ya juu ya klabu ya Simba, kwa maana ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, lakini pia bila kusahau Salim Abdalla Try Again na pasina shaka Mohamed Dewji. Viongozi hao watatu wametengeneza mpango mkakati wa kuiangamiza Jwaneng Galaxy Jumamosi tarehe 2 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni nini hasa ambacho viongozi hao wamekiamua? Ni nini hasa ambacho wamejipanga nacho kuelekea mchezo huo wa marudiano katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika? Ikumbukwe ya kwamba Simba Sports Club ipo chini ya mwenyekiti Murtaza Mangungu, na yeye alipokuwa anahojiwa na waandishi wa habari alieleza kwamba ni moja kati ya michezo muhimu sana pengine tangia kuanza kwa msimu huu ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, na klabu ya Simba kwa ujumla inafahamu uzito na ukubwa wa mchezo huo, na wao kama viongozi wamejiandaa vyema kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu muhimu ambazo zitawasaidia kuvuka bila mashaka yoyote katika hatua inayofuata ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Murtaza Mangungu hakusita pia kuelezea ubora wa wapinzani wao, kwani anafahamu vyema ni timu ambayo nayo imejipanga kutafuta matokeo pengine nayo iweze kuendelea mbele katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Murtaza Mangungu hakusita kuelezea pia support ya mashabiki na namna ambavyo itahitajika hiyo siku ya Jumamosi ya tarehe 2, na anaeleza kwamba ni mchezo wa mpira ambao utakuwa na wageni wakubwa wa mpira barani Afrika, kwani ni mchezo ambao wao hawachukulii kama mchezo wa kawaida, wanachukulia ni mchezo ambao una umuhimu mkubwa ndani ya hiyo siku, na anafahamu vyema kwamba ikitokea wamepoteza ama ikitokea wamepata matokeo mabaya katika mchezo huo, basi hapana shaka hali kwake itakuwa ni tete sana, na pengine hakuna kauli yoyote ambayo yeye atakayezungumza na mashabiki watapata kuielewa, na kinachohitajika ni kama uongozi kujiandaa vyema kuhakikisha wanapata matokeo mazuri katika mchezo huo. Na Murtaza Mangungu pia hakusita kuelezea na namna ambavyo kama uongozi amejiandaa. Yeye binafsi anaeleza kwamba amejiandaa vyema zaidi, amejiandaa vyema sana, kwani tayari ameshatangaza dau nono kwa yeyote ambaye atafunga goli katika mchezo huo, na kiasi kikubwa cha fedha kimetangazwa, kwani kila mmoja anafahamu vyema, kila mchezaji wa Simba anafahamu vyema uzito wa mchezo huo, kila mchezaji wa Simba anafahamu vyema namna ambavyo timu inahitaji matokeo mazuri kuelekea katika hatua inayofuata, na ndio maana ikafikia hatua viongozi hao wakubwa watatu wa juu wameamua kuelezea yao kwamba ni mchezo ambao kila goli ambalo litapigwa, kila goli ambalo litaingizwa kimiani, basi pana shaka litakuwa ni goli lenye thamani kubwa, na atakayefunga goli moja, atakayefunga goli atapewa kiasi kikubwa cha fedha, na ndapo hiyo timu itapata ushindi, basi hapana shaka timu itakuwa, wachezaji watakuwa wanapewa dau nono la fedha ambalo kimsingi haijawahi kutokea katika historia ya klabu ya Simba. Na huyo ni Murtaza Mangungu anapokuwa anazungumzia kuelekea mchezo huo dhidi ya Jwaneng Galaxy siku ya Jumamosi. Sasa maswali pia yamekuwa ni mengi sana kwa wadau ambao wanafuatilia historia ya Simba Sports Club. Maswali yamekuwa ni mengi sana kwa upande wa viongozi wa Simba. Watu wanauliza hivi, kwa nini hizi hamasa ambazo wanakuwa na concentrate katika michuano ya klabu bingwa wasielekeze pia katika michuano ya NBC Premier League, kwa maana ya ligi?